Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tulikuwa kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM ya kuanzia Januari 2018 mpaka Disemba 2018. Tumefuatana na wenzetu wa serikali, tuko na kaimu mtendaji wa kata, tuko na mtendaji wa mtaa, lakini pamoja na wataalamu wa kata ya Themi kutoka ofisi ya mtendaji wa kata ya Themi, na niko na wajumbe wa kamati ya siasa, tuko na katibu mwenezi pamoja na wajumbe wengine kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asubuhi tulianzia kwenye shule ya sekondari Themi. Tumekagua miradi mbalimbali, tumekagua vyoo vya shule, tumekagua jengo la utawala, tumekagua madarasa ambayo yamejengwa na serikali. Kimsingi ni kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo tumejiridhisha pasipo shaka kwamba imetekelezwa vizuri. Tukianza na jengo la utawala la shule ya sekondari Themi. Tumekuta mafundi wanaendelea vizuri na usimamizi wa mratibu wetu wa kata pamoja na mkuu wa shule ya sekondari Themi ulikuwa ni mzuri, maana tulifanikiwa kuzunguka kwenye vyumba vya ofisi pamoja na sehemu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya changamoto tulizozikuta. Ninafikiri kwamba kwa vile hapa sio mahali pake pa kuzungumzia, basi tumechukua hizo changamoto, tutaenda kuzijadili kwenye vikao vya ngazi za juu kwa ajili ya utekelezaji na maagizo zaidi. Baada ya hapo tulienda kutembelea shule ya msingi Themi, tulikagua darasa la watoto walemavu pamoja na vyoo. Kuna mapungufu mbalimbali tuliyoyaona kule, lakini naamini kabisa vikao vitakavyoendelea tutaendelea kujadili kwa kina, tuangalie namna gani ambavyo tutaenda kushawishi serikali pamoja na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo miradi ya maendeleo inaendelea kwa ajili ya kuboresha elimu katika kata yetu ya Themi. Lakini pia tumetembelea shule ya msingi Ingira. Tumekuta baadhi ya miradi iliyotekelezwa kwa maana ya miradi ya serikali pamoja na miradi iliyosaidiwa na wadau mbalimbali wanaoishi kwenye kata yetu ya Themi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee kuwashukuru sana wananchi wenzetu kwa maana wadau wa maendeleo wa kata ya Themi ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kusaidia shule yetu ya Ingira. Kuna walioshiriki kutoa ceiling board kwa maana ya kupaua majengo yaliyojengwa na TASAF, ndugu yetu Matias Liatu. Lakini pia tumekuta kampuni moja ya kampuni gani ile? Multiflower, ambao wamechukua jukumu la kutoa chakula kwa wanafunzi wetu wa shule ya msingi Ingira. Wanakula kila siku shuleni, na tumeambiwa kabisa kwa muda wa miaka mitatu minne wameweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100 na ushee. Kwa hiyo tunawapongeza sana hilo shirika na taasisi hiyo kwa kujitolea kwao kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakula shuleni. Lakini pia sasa hivi tuko hapa katika kituo cha afya cha kata ya Themi. Tumekutana na daktari pamoja na wauguzi, tumezungumza nao, wametueleza changamoto mbalimbali, lakini pia wametueleza jinsi ambavyo utekelezaji wa CCM, wa ilani ya CCM ulivyotekelezwa kwa 90%. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya tano, serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, serikali ya CCM kwa jinsi ambavyo tunajitolea kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya na elimu katika kata yetu ya Themi. Tuhakikishie tu wananchi wa kata ya Themi kwamba Chama cha Mapinduzi kiko imara na kinahakikisha kwamba tunafuatilia mradi mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoahidi mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunahakika kabisa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na watendaji wa serikali pamoja na serikali tutaleta mtazamo chanya kwa wananchi wetu wa kata ya Themi, na tuna imani kwamba mpaka ifikapo 2020 tutakuwa tumetekeleza ilani ya CCM kwa 99% kama sio 100%. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Hata waandishi wa habari ambao tumefuatana, tuwashukuru watendaji wa serikali kwenye shule zetu na kituo cha afya pamoja na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kufanikisha hili zoezi. Niwashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni.